Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Na tazama mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, "Je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?" Wao wakanyamaza, akamshika akamponya. Akamruhusu aende zake. Akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Akawaambia mfano wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele akisema, ukialikwa na mtu arusini, usiketi katika kiti cha mbele. Isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika kuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako, wala jirani zako wenye mali. Wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri kwa kuwa hao hawana cha kukulipa. Kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Basi aliposikia hayo mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye, alimwambia,
Heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula waambie wale walioalikwa.
Njoni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia,
Nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame. Tafadhali unisamehe.
Mwingine akasema,
Nimenunua ng'ombe jozi 5. Ninakwenda kuwajaribu. Tafadhali unisamehe.
Mwingine akasema,
Nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
Yule mtumwa akaenda, akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake,
Toka upesi, uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, maskini na vilema na vipofu na viwete.
Mtumwa akasema,
Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka na hata sasa ingaliko nafasi.
Basi akamwambia mtumwa,
Toka nje, uende barabarani na mipakani. Ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakisema,
Mtu huyu alianza kujenga, akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalume gani akitaka kwenda kupigana na mfalume mwingine, asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali.
Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa. Watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie.